Timu ya Kiungani ya Kurasini ya Temeke jijini Dar es Salaam imeibuka na ushindi katika kombe la Diwani Cup dhidi ya Faru baada ya kuifunga bao 1-0 katika michuano iliyomalizika jana, ambapo timu hiyo ilifanikiwa kuchukua kombe na fedha taslim milioni 1 pamoja na ng'ombe. Mwanamichezo Hamisi Suleiman anaarifu zaidi kwenye hili.
Akizungumza baada ya kukabidhi zawadi hizo, Meya wa Temeke Abdalla Mtinika amesema washiriki wa mashindano hayo wameonyesha uwezo katika soka na kuahidi kuzisaidia timu hizo.
Na michezo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia michezo ni utekelezaji wa agizo la mwenyekiti wa chama chetu, lakini pia hata juzi mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abbas Mtemvu naye amehimiza kwamba michezo iwe ni sehemu ya utekelezaji wa ilani yetu.
Michezo ilienda vizuri mpaka hatua hii ya fainali, na hatimaye tumepata timu mbili bora ambazo zimeingia katika hatua hii ya fainali.
Lakini mwenzetu kazidi sana. Leo anatoa ng'ombe, anatoa milioni, anatoa 500,000, anatoa mbuzi. Kwa hiyo unawapa hali hata watu wako kwenye kata kuona nini tumefanya au nini unafanya. Kwa hiyo la msingi tuje kumpongeza Arnold, lakini mbali na hapo wapo timu zipo nyingi kama hivyo zimekuja.
Hakimu Kimi ni kapteni wa timu ya Kiungani, anaelezea namna michezo hiyo iliyoshirikisha timu 16 ilivyokuwa.
Mafanikio yetu kikubwa ni juhudi na jitihada, kwa sababu wote tuliokutana hapa ni wachezaji wale wale tulioweza kuchukua mara ya kwanza na tukaweza kuhamasishana kuweza kutetea ubingwa wetu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu katujalia tumeweza kuchukua tena.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante mwanamichezo Hamisi Suleiman. Mtazamaji, kwingineko wadau